Serikali ya Kenya Kwanza imeafikia malengo yake tofauti tangu kuingia kwake ofisini. Hata hivyo, mafanikio hayo yametiwa doa, Wakenya wakiwa na hisia kinzani kuhusu uongozi wake, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Titus Maloba.
Tangu kuingia afisini serikali ya Kenya Kwanza katika kipindi cha miezi 9 iliyopita, mabadiliko mengi yameonekana katika sekta mbalimbali, kuanzia sekta ya kiuchumi, kijamii na kitamaduni, mahusiano ya kimataifa
na hata maendeleo ya kisiasa. Nchi imeshuhudia mabadiliko haya chungu nzima.
Mbolea imekuwa juu, but wakati waliingia at least walifanya mbolea, rais alishukisha mbolea ikakuwa bei ya chini. At least hata mkulima ama mwananchi wa kawaida anaweza afford hiyo mbolea.
Hata hivyo, mafanikio haya yametiwa doa na madhaifu kadhaa, na hii leo tutachambua kipengee baada ya kingine tukifichua mafanikio na madhaifu yanayojitokeza kwenye serikali ya Kenya Kwanza.
Sasa naona maneno ya mbolea, alikuletea mbolea kama sisi wakulima, kwa mahindi iko sawa sawa, watu wanapenda mahindi, naona mahindi iko sawa sawa. Mimi naomba serikali yetu, sasa hii mafuta ndio hii imepanda ndugu yangu, na sasa hivi kunaumia watu wa bodaboda wanaumia.
Nataka ateremshie mafuta, ateremshie sukari, ateremshie vitu zingine hizi, na mambo ya basari wa watoto shule tunasumbukana sana. Mambo ya basari afanye kuwe rahisi kupatikana, na vitu yenye aliahidi tu wananchi yote apate kutimiza, kwa sababu sisi tulikuwa na matumaini na sawa sawa bodaboda hapo walipigia.
Ili kuimarisha usalama wa chakula, serikali ilianzisha mpango wa mbolea ya bei nafuu ambapo zaidi ya wakulima milioni 5 wamesajiliwa nchini kote kwa kuwapatia wakulima hao mbolea ya bei nafuu na kwa upatikanaji wa haraka. Mbolea hii yenye kutumiwa wakati wa upanzi na unyunyizaji ugharimu shilingi 3,500 kwa kila mfuko wa kilo 50.
Mimi kama mkulima pia kutumia mbolea Baraka Fertilizer nimekuwa nikipata mazao mazuri. Sio kupata kwamba ule kasa mwenye amekuwa sasa umemuintroduce kwa Baraka Fertilizer, ameenda ametumia ile cereal board, anapata kwamba ile cereal board alikuwa anapata kitu kama gunia 25 ile mbolea ya kawaida ambayo tulikuwa tunauza, amepata kitu kama gunia 10, 12.
Hatua ambayo imesababisha takriban asilimia 90 ya wakulima kukumbatia ukulima, huku mbolea ya kawaida ikiuzwa kwa kati ya shilingi 6,500 na 6,000 kwa kati ya Januari na Aprili mwaka huu.
Unapata kwamba kuna mkulima mwenye hana uwezo wa kufika ile nyingine na kuna mkulima mwenye anaweza kufika ile cereal board. So inalingana kama unaona hata mimi wenye nimeintroduce wanatambua Baraka Fertilizer ni nzuri, kitu bado wanatambua. Lakini kama kuna mtu ana maintain kuendelea kutumia hiyo pia ifanye mzuri, pia itabidi tu nime
Utawala umeonyesha jukumu lake kamili la kupambana na janga la ufisadi kwa kuwateua maafisa wa serikali kupitia uwezo wao tu na sio kwa msingi wa kisiasa.
Tumekuwa na shida sana upande wa NHIF, lakini naona wakati huu licha ya kuwa lazima kuwa unaweka mipangilio, naona mipangilio ambayo wameweka ni sawa sawa. Nasema wacha chama kiendelee kuwa maarufu na uendelee kufanya.
Uteuzi wa afisa ambaye si mjumbe wa mrengo uliopo mamlakani ulikuwa ni ishara tosha ya serikali kupiga vita ufisadi.
Sio kwamba ukuwa umejua nani, lakini naona kwamba kazi ambayo watoto wanapewa, wale ambao wamehitimu wanapewa kazi kulingana na vile wamesoma. Sio mara ya kwanza ambapo tulikuwa tunaona kwamba unaingia kwa ofisi unaangalia ni nani ambayo unajua ndiye akupatie kazi.
Serikali imepiga juhudi za mchwa katika suala la miundombinu kwenye mashinani, magatuzi na hata kwenye ngazi ya kitaifa kwa kujenga na kukarabati barabara. Ni wazi kuwa si jambo la kusikitisha tena kama ilivyokuwa zamani. Kwa sasa ajali nyingi zinasababishwa zaidi na madereva wanaokwenda mwendo wa kasi ambao wanahisi barabara ni laini na pana zaidi, hivyo kuwawezesha kufika wanapoenda kwa muda mfupi zaidi. Mafanikio mengine ni pamoja na kutoa mikopo nafuu, uendeshaji wa bandari ulioboreshwa, utulivu wa usalama na kulipa madeni ya kaunti kwa wakati unaofaa, kutoa mgao wa kaunti kwa wakati unaofaa, kuboresha sekta ya afya, kuboresha mgao wa kitaifa, kusaidia michezo na mazoezi ya kitamaduni, kuboresha mapambano dhidi ya desturi mbovu za kidini kama vile mauaji ya Shakahola.
Hata hivyo, baadhi ya mafanikio katika orodha bado yanasubiriwa kama vile mswada wa fedha wa mwaka wa 2023. Kando na mswada huo, rais pia ameonyesha upungufu wake kwa kushindwa kuwatetea makatibu 50 wa wizara aliyowateua. Mahakama Kuu ilipinga uteuzi huo ikisema ulikuwa kinyume na katiba. Serikali haijachukua hatua zozote dhidi ya waziri wa biashara kwa mujibu wa matamshi yake maovu dhidi ya vyombo vya habari. Matamshi mabaya yameonekana kuwa hulka ya baadhi ya wadau katika serikali hiyo. Kauli ya naibu wa rais kuwa nchi inamilikiwa na wanahisa iliibua hisia mseto, ikizingatiwa kuwa nchi ya Kenya inafaa kuongozwa kidemokrasia. Jambo la kushangaza ni kwamba rais alipoombwa na waandishi wa habari kuzungumzia juu ya hilo, alikataa na kuelekeza waandishi wa habari kwa msemaji wa maneno bila kukashifu chochote. Katika kipindi cha utawala wake wa miezi 9, kumekuwa na visa vya ukiukwaji wa haki za kibinadamu, huku watu wakipoteza maisha yao katika maandamano na mali yenye thamani ikipotea. Licha ya asilimia kubwa ya Wakenya kupinga mswada wa fedha wa mwaka huu, bunge iliendelea kuupitisha. Hii inaonyesha kuwa maoni ya umma yamekosa usemi kwenye serikali yake. Mapungufu mengine ni pamoja na mfumo duni wa kuzalisha mapato, kushindwa kutimiza ahadi zake kwa wakati, kukosa kushinikiza upinzani kufanya mazungumzo ya amani.
Kucheleweshwa kwa kuchaguliwa kwa kamishna wa IEBC. Hata nchi inapotimiza mwaka mmoja wa utawala wa Kenya Kwanza, bado serikali hiyo inatiwa na kitendawili cha kutegua baada ya mswada wa fedha kusitishwa bungeni. Titus Maloba, Runinga ya Tandao.